Yako kwa Bwana. Sema, e Mungu uliye hai. Unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukashika sadaka yako sahi. Ungana nasi kwa imani, maombi ni muhimu pia kwako. Sema, e Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu umenisaidia wiki hii nzima, nimepata ufahamu, nimepata maarifa, nimefahamu kwenye ukoo wangu, ndani ya jamaa iko madhabahu ya umaskini, na hiyo madhabahu imetutesa kwa vizazi kadhaa. Mungu uliye hai, nimetambua kuna makusudi makubwa sana umekusudia mimi niyafanye. Umenileta kwa makusudi. Roho ya umaskini imesimama mbele yangu kuzuilia haya makusudi yasisimame. Kuna mashule nilitakiwa niyajenge, watoto wetu wasome kwenye haya mashule.
Kuna washule nilitakiwa niyajenge, watoto wetu wasome kwenye hayo mashule.
Kuna makanisa nilitakiwa niyajenge, lakini sijajenga.
Kuna makanisa nilitakiwa niyajenge, lakini sijajenga.
Kuna kampuni nilitakiwa niifungue, nikawe ajira, lakini kuna watu wanakosa kazi, ni kwa sababu ya roho maskini.
Kuna kampuni nilitakiwa niifungue, nikawe ajira, lakini kuna watu wanakosa kazi, ni kwa sababu ya roho ya umaskini.
Ndani ya ufalme wako kuna kazi ambayo mimi nilitakiwa niifanye, lakini umaskini kwenye ukoo wangu umenizuia.
Ndani ya ufalme wako kuna kazi ambayo mimi nilitakiwa niifanye, lakini umaskini kwenye ukoo wangu umenizuia.
Niko hivi nilivyo ni kwa sababu ya ule umaskini.
Niko hivi nilivyo, ni kwa sababu ya ule umaskini.
Wako yatima wamekosa msaada, ni kwa sababu kuna kusudi limezuiliwa na roho maskini.
Wako yatima wamekosa msaada, ni kwa sababu kuna kusudi limezuiliwa na roho ya umaskini.
Wapo wajane wanakosa chakula, wanakosa maisha, ni kwa sababu mimi nimeshindwa kutimiza kusudi lako.
Wako wajane wanakosa chakula, wanakosa maisha, ni kwa sababu mimi nimeshindwa kutimiza kusudi lako.
Zipo huduma mbalimbali za uimbaji, za semina, mikutano ya Injili, makongamano ya maombi yamefeli, ni kwa sababu nimeshindwa kulitimiza kusudi lako, kwa sababu ya roho ya umaskini.
Zipo huduma mbalimbali za uimbaji, za semina, mikutano ya Injili, makongamano ya maombi yamefeli, ni kwa sababu nimeshindwa kulitimiza kusudi lako, kwa sababu ya roho ya umaskini.
Ulipomfuata Gideoni atimize makusudi, alijua roho ya umaskini itamzuia, akarudi kwako ili ee Mungu umsaidie kwanza kushughulikia agano la umaskini kwenye familia yao, kwenye ukoo wao.
Ulipomfuata Gideon atimize makusudi, alijua roho ya umaskini itamzuia, akarudi kwako ili ee Mungu umsaidie kwanza kushughulikia agano la umaskini kwenye familia yao, kwenye ukoo wao.
Ulipolishughulikia, Gideoni alienda kazini na kusudi lako la kukomboa taifa la Israeli lilitimia.
Ulipolishughulikia, Gideon alienda kazini na kusudi lako la kukomboa taifa la Israeli lilitimia.
E Mungu, niko hapa.
Ee Mungu, niko hapa.
Ni nani ajuae?
Ni nani ajuaye?
Yapo makusudi kwenye taifa langu na mimi umekusudia niyatimize, lakini agano la umaskini limenizuia.
Yapo makusudi kwenye taifa langu, na mimi umekusudia niyatimize, lakini agano la umaskini limenizuia.
Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, naomba nirehemu kwa ajili yangu na baba zangu na mama zangu kwa vizazi vinne.
Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, naomba unirehemu kwa ajili yangu na baba zangu na mama zangu kwa vizazi vinne.
Ninatubu leo juu ya madhabahu zote ambazo zimejengwa kwa vizazi vinne.
Ninatubu leo juu ya madhabahu zote ambazo zimejengwa kwa vizazi vinne.
Ninatubu leo juu ya sadaka zote ambazo zimetolewa zikafungulia roho ya umaskini, roho ya umaskini sana, roho ya ufukara na roho ya ufukarai.
Ninatubu leo juu ya sadaka zote ambazo zimetolewa zikafungulia roho ya umaskini, roho ya umaskini sana, roho ya ufukara na roho ya ufukarai.
E Mungu, ninatubu mbele zako juu ya kila uhalali wa shetani kunifuatilia, kunishambulia, napeleka damu ya Yesu ulimwengu wa roho, wa uchumi wangu, wa familia yangu, wa ukoo wangu, ninapeleka damu ya Yesu.
Ee Mungu, Ninatubu mbele zako juu ya kila uhalali wa shetani kunifuatilia, kunishambulia. Napeleka damu ya Yesu ulimwengu wa roho, wa uchumi wangu, wa familia yangu, wa ukoo wangu, ninapeleka damu ya Yesu.
E Bwana, Gideon alipotoa sadaka ile ya kwanza, ulimpa maelekezo ya kwamba ile vita madhabahu ni vita yenye mauti ndani yake, asingeweza kupambana mwenyewe.
E Bwana, Gideon alipotoa sadaka ile ya kwanza, ulimpa maelekezo ya kwamba ile vita ya madhabahu ni vita yenye mauti ndani yake, asingeweza kupambana mwenyewe.
Ukamwambia toa sadaka, toa sadaka.
Ukamwambia toa sadaka, toa sadaka.
Nami leo nimekuja na sadaka kwenye madhabahu yako.
Nami leo nimekuja na sadaka kwenye madhabahu yako.
Sadaka yangu naiunganisha na damu ya Yesu, ile damu iliyotolewa mara moja kwa agano la milele, agano la damu ya Yesu likanene pamoja nami kwenye sadaka yangu.
Sadaka yangu naiunganisha na damu ya Yesu, ile damu iliyotolewa mara moja kwa agano la milele, agano la damu ya Yesu likanene pamoja nami kwenye sadaka yangu.
Neno lako linasema kwenye Zaburi ya 50, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Neno lako linasema kwenye Zaburi ya 50, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Mungu uliye hai, nimekuja kwenye madhabahu yako na sadaka ya agano la utajiri kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako iliyojengwa na Ibrahim na Isaka na Yakobo na ile madhabahu ukampa kuwa urithi wa ulimwengu.
Mungu uliye hai, nimekuja kwenye madhabahu yako na sadaka ya agano la utajiri kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako iliyojengwa na Ibrahim na Isaka na Yakobo, na ile madhabahu ukampa kuwa urithi wa ulimwengu.
Nasi leo kupitia msalaba, kupitia msalaba tumeunganishwa na ahadi ya Ibrahim ya kurithi baraka.
Nasi leo kupitia msalaba, kupitia msalaba tumeunganishwa na ahadi ya Ibrahim ya kurithi baraka.
Mungu uliye hai, najiungamanisha na agano la baraka la Ibrahim kupitia damu ya Yesu, na sadaka hii naisimamisha kwenye madhabahu yako.
Mungu uliye hai, najiungamanisha na agano la baraka la Ibrahim kupitia damu ya Yesu. Na sadaka hii naisimamisha kwenye madhabahu yako.
Mungu uliye hai, ujidhihirishe kiagano kwenye uchumi wangu, ujidhihirishe kiagano, agano la baraka, agano la baraka lisimame leo kwenye madhabahu niliyokujengea, na hiyo madhabahu ambayo Bwana nimekujengea leo ikafanye vita na ile madhabahu kwenye jamaa yangu inayoachilia maskini, inayoachilia ufukara, inayoachilia maskini sana.
Mungu uliye hai, ujidhihirishe kiagano kwenye uchumi wangu, ujidhihirishe kiagano, agano la baraka, agano la baraka lisimame leo kwenye madhabahu niliyokujengea, na hiyo madhabahu ambayo Bwana nimekujengea leo ikafanye vita na ile madhabahu kwenye jamaa yangu inayoachilia umaskini, inayoachilia ufukara, inayoachilia umaskini sana.
Ee Mungu uliye hai, kama vile Gideon alivyotoa sadaka, madhabahu yako ilipambana na madhabahu ya Baali, ya Baali, na baba yake akasimama upande wako, akasema kama Baali ni Mungu, na ipiganie madhabahu yake, na madhabahu yako aliijenga Gideoni ilipambana na madhabahu ya Baali ikashindwa, na Gideoni akatajirika, na makusudi yako ya kulivusha taifa yakatimia.
Ee Mungu uliye hai, kama vile Gideon alivyotoa sadaka, madhabahu yako ilipambana na madhabahu ya Baali, ya Baali, na baba yake akasimama upande wako, akasema kama Baali ni Mungu, aipiganie madhabahu yake, na madhabahu yako aliyoijenga Gideon ilipambana na madhabahu ya Baali ikashindwa, na Gideon akatajirika, na makusudi yako ya kulivusha taifa yakatimia.
Mungu uliye hai, nasimama mbele zako na sadaka hii ninaiachilia kwenye madhabahu ya mbinguni, ile madhabahu yenye damu ya Yesu, ile madhabahu yenye damu inenayo mema.
Mungu uliye hai, nasimama mbele zako na sadaka hii ninaiachilia kwenye madhabahu ya mbinguni, ile madhabahu yenye damu ya Yesu, ile madhabahu yenye damu inenayo mema.
E Bwana, na sadaka yangu ikanene kwenye madhabahu yako, si kwa ajili yangu na kwa ajili ya vizazi vyangu na vizazi vinne.
E Bwana, na sadaka yangu ikanene kwenye madhabahu yako, si kwa ajili yangu, ni kwa ajili na vizazi vya sadaka ikanene baraka, baraka, baraka kwa vizazi kama sadaka ya mtumishi wako Ibrahim alipoitoa kwenye madhabahu iliruhusu baraka Vizazi vinne.
Hii sadaka ikanene baraka, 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 kwa vizazi vinne, kama sadaka ya mtumishi wako Ibrahim alipoitoa kwenye madhabahu iliruhusu baraka vizazi vinne. Hata leo taifa la Israeli linabarikiwa kupitia sadaka ya Ibrahim alipofunga agano na Mungu wake aliye hai.
Hata leo taifa la Israeli linabarikiwa kupitia sadaka ya Ibrahim alipofunga agano na Mungu wake Aliye hai.
Leo e Bwana, ninafunga agano na wewe ili kwamba mimi na vizazi vyangu tutajirike, tutajirike.
Leo e Bwana, ninafunga agano na wewe ili kwamba mimi na vizazi vyangu tutajirike, Tutajirike.
Ikiwa baba zangu waliweka magano tukawa maskini, wewe ni zaidi ya ile miungu, wewe ni Mungu mwenye kuruhusu baraka ili makusudi yako yatimie.
Ikiwa baba zangu waliweka maagano tukawa maskini, wewe ni zaidi ya ile miungu, wewe ni Mungu mwenye kuruhusu baraka ili makusudi yako yatimie.
Mungu umeniita kwa makusudi yako, nibariki ili makusudi yatimie.
Mungu umeniita kwa makusudi yako, nibariki ili makusudi yatimie.
Vizazi vyangu umeviita kwa kusudi, uvibariki ili kusudi lako likatimie, likatimie Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vizazi vyangu umeviita kwa kusudi, uvibariki ili kusudi lako likatimie, likatimie. Kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ardhi sikia, leo nimebarikiwa, leo mimi ni mbarikiwa.
Ardhi sikia, leo nimebarikiwa, leo mimi ni mbarikiwa.
Ardhi ya kanisa una masikio, ardhi ya kanisa una mawasiliano na ardhi yangu ninayomiliki, na ardhi yangu ninayofanyia kazi.
Ardhi ya kanisa una masikio, ardhi ya kanisa una mawasiliano na ardhi yangu ninayomiliki na ardhi yangu ninayofanyia kazi.
Ewe ardhi ya mahali hapa, peleka taarifa kwenye ardhi yangu inayomiliki, inayomiliki, Peleka taarifa, mimi nimebarikiwa, mimi ni mbarikiwa, Hakuna laana juu yangu, hakuna atakayenilaani nikalaanika.
Ewe ardhi ya mahali hapa, peleka taarifa kwenye ardhi yangu ninayomiliki, ninayomiliki. Peleka taarifa, mimi nimebarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Hakuna laana juu yangu, hakuna atakayenilaani Nikalaanika.
Ardhi ya ukoo, sikia, naitenga ardhi yangu.
Ardhi ya ukoo, sikia, naitenga ardhi yangu.
Wana wa Israeli walipokuwa Misri, ardhi ya Misri ile ya Gosheni ilitengwa, ilitengwa na Mungu aliye hai, ikabeba baraka ya Yakobo katika taifa la Israeli.
Wana wa Israeli walipokuwa Misri, ardhi ya Misri ile ya Gosheni ilitengwa, ilitengwa na Mungu aliye hai, ikabeba baraka ya Yakobo katika taifa la Israeli.
Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu ninakata kipande cha ardhi cha ardhi kwenye ukoo wangu, maana hatuna urithi nje ya ardhi, maana umesema umetununua kwa damu ya Yesu, ukatufanya ukuhani na ufalme, nasi tunamiliki juu ya nchi.
Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu ninakata kipande cha ardhi cha ardhi kwenye ukoo wangu, maana hatuna urithi nje ya ardhi, maana umesema umetununua kwa damu ya Yesu, ukatufanya ukuhani na ufalme, nasi tunamiliki juu ya nchi.
Iko nchi ya kuzaliwa kwangu, ipo ardhi ya kuzaliwa, iko ardhi ya ukoo.
Iko nchi ya kuzaliwa kwangu, iko ardhi ya kuzaliwa, iko ardhi ya ukoo.
Nimetubu mbele zako, umeiponya ardhi yangu, nami kwa imani ninakata ardhi yangu kwenye ukoo, hata kama sijamilikishwa na baba yangu na mama yangu na babu yangu na bibi yangu, hata kama sijamilikishwa, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, nimepewa kumiliki juu ya nchi.
Nimetubu mbele zako, umeiponya ardhi yangu, nami kwa imani ninakata ardhi yangu kwenye ukoo, hata kama sijamilikishwa na baba yangu na mama yangu na babu yangu na bibi yangu, hata kama sijamilikishwa, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, nimepewa kumiliki juu ya nchi.
Ewe ardhi, ewe ardhi ya jamaa yangu, ya ukoo wangu, na miliki sehemu yangu ya ardhi, na hiyo ardhi tangu leo imebeba baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, ewe ardhi ya jamaa yangu, ya ukoo wangu, na miliki sehemu yangu ya ardhi, na hiyo ardhi tangu leo imebeba baraka zangu kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu uliye hai, ninatenga ardhi yangu ambayo naimiliki kwa kuinunua mimi mwenyewe, kwa kurithishwa mimi mwenyewe, ikiwa ni mjini, ikiwa ni ndani ya taifa, nje ya ile ardhi walipokaa baba zangu, ikiwa nimepewa ardhi mjini au nimenunua ardhi mjini naimiliki kwa jina la Yesu.
Ee Mungu uliye hai, ninatenga ardhi yangu ambayo naimiliki kwa kuinunua mimi mwenyewe, kwa kurithishwa mimi mwenyewe, ikiwa ni mjini, ikiwa ni ndani ya taifa, Nje ya ile ardhi walipokaa baba zangu, ikiwa nimepewa ardhi mjini au nimenunua ardhi mjini naimiliki kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi ulipo na kumiliki kwa damu ya Yesu, wewe ni mmiliki yangu.
Ewe ardhi ulipo na kumiliki kwa damu ya Yesu, wewe ni mmiliki yangu.
Leo umepokea utajiri.
Leo umepokea utajiri.
Neno la Bwana linasema katika Zaburi ya 65 mstari wa 9 hadi 13, hilo neno nalituma kwenye ardhi yangu inayomiliki kihalali, maana Mungu amesema amejilia nchi na kuistawisha na kuitajirisha.
Neno la Bwana linasema katika Zaburi ya 65 mstari wa 9 hadi 13, hilo neno nalituma kwenye ardhi yangu inayomiliki kihalali, maana Mungu amesema ameijilia nchi na kuistawisha na kuitajirisha.
Ardhi yangu sikia, Bwana amekujilia leo kupitia toba yangu na sadaka yangu, Mungu wangu amekujilia, amekustawisha na kukutajirisha sana, amekutajirisha sana kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye kufuga, kila kitu kitazaa, Maana umesema Mungu uliye hai, tunapotii maelekezo, uzao wa ardhi yangu utabarikiwa, uzao wa ardhi yangu sikia, utazalisha baraka, wala sio laana, Tangu leo, tangu leo, kwa jina la Yesu, E Mungu, sadaka ya Kornelio ilikuwa ni ukumbusho mbele zako, na leo sadaka yangu iwe ukumbusho mbele zako na vizazi vyangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Amen.
Ardhi yangu sikia, Bwana amekujilia leo kupitia toba yangu na sadaka yangu, Mungu wangu amekujilia, amekustawisha na kukutajirisha sana, amekutajirisha sana kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye kufuga, kila kitu kitazaa. Maana umesema Mungu uliye hai, tunapotii maelekezo, uzao wa ardhi yangu utabarikiwa, uzao wa ardhi yangu sikia, utazalisha baraka, wala sio laana. Tangu leo, tangu leo, kwa jina la Yesu. E Mungu, sadaka ya Kornelio ilikuwa ni ukumbusho mbele zako, na leo sadaka yangu iwe ukumbusho mbele zako na vizazi vyangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Weka kiti pale. Tunaomba uwepo wako. Huo ni wimbo wa kiagano na Mungu wetu. Utaingia na huo wimbo, utavuka na kipande cha pili cha baraka zako. Hebu nisikilize. Wakati tunaimba huo wimbo utatoa sadaka, lakini wimbo utakuwa unaendelea taratibu taratibu. Ni saa unaweka agano na Mungu wako ya kwamba enda nami kwenye baraka, enda nami kwenye uchumi wangu. Imba na waimbaji, usiimbe tu, bali unachokiimba kitoke kwenye sakafu ya moyo wako. Karibuni watumishi wa Bwana. Karibuni, toa sadaka yako kwa Bwana.
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi, tunaomba uwepo wako. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi,
Mpaka na beti ya pili, baraka zako.
Na macho yako yawe nami. Oh, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako, na macho yako yawe na mimi. Baraka zako Yesu, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako, na macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Hebu nisikilize, ninaona kitu kikubwa hapa mbele sahi. Mungu alimwambia Musa, waambie makuhani Walawi awabariki watu na watabarikiwa. Nimesikia kutamka tu baraka kwa ajili yako. Kama hutajali, piga magoti kwa Mungu wako sahihi. Aliposema tutavua mapambo yetu, tutavua mapambo yetu. Wale watu walikuwa serious kwa Mungu wao. Acha upige magoti. Unaona hiyo nguo ina thamani, hizo nguo zina thamani. Mungu uliye hai, wamepomoka mbele ya madhabahu yako, wanajua unazo baraka. Ulimwamuru Musa ya kwamba makuhani Walawi waachilie baraka kwa Israeli watabarikiwa. Nami katika utumishi ulionipa uliniambia umenipa urithi, umenipa urithi. Nikitamka neno kwa watumishi wako, kuna urithi wanaopokea. Baba, tumepomoka mbele ya madhabahu yako, tunapomoka mbele ya madhabahu yako tukisema peke yako ndio Mungu, tukisema peke yako ndio Mungu, hakuna miungu zaidi ya wewe. Ukiruhusu baraka kuna kuzuia. Mungu, kwa nafasi ni kwenye madhabahu yako, kama kuhani kwenye madhabahu yako, natamka baraka kwa ajili ya watumishi wako hawa. Mungu, naomba wabariki. Wamekuwa hapa wiki nzima, wamelia mbele zako wiki nzima, wako ambao wamekuja hata siku ya leo. Mungu uliahidi hata wa saa 11 napata sehemu yake kama asubuhi. Wako waliokuja siku ya leo Bwana, wako waliokuja siku ya jana na juzi. Mungu uliye hai, naomba usiwapite. Natamka baraka zako juu yao. Mungu amesikia sauti yako. Mungu amepomoka mbele za madhabahu yako. Wameachilia sadaka kama ya msimu mpya. Lango la msimu mpya Bwana ukalifungue, ukafungua lango la msimu mpya. Zile baraka zilizozuiliwa katika mbingu Bwana ziwafikirie, zilizozuiliwa katika nchi ziwafikirie, zilizozuiliwa Bwana za mifugo ziwafikirie. Ule urithi ambao ulizuiliwa na miungu Bwana leo uwafikirie. Mungu uliye hai, wabariki mjini, wabariki mashambani, bariki huduma zao, bariki utumishi wao. Wako wanakusudia kuanzisha miradi mikubwa Bwana ambao utatukuzwa. Bariki hiyo miradi, bariki hiyo miradi Mungu uliye hai. Ule urithi ambao umewapimia Bwana wapimie, udhihirike leo, udhihirike leo. Wako waliokataliwa Bwana, wamesalia na chama sababu ya umaskini wao, lakini leo julikane kwamba Mungu ni Mungu na hukumu katikati ya miungu.
Ukajidhihirisha Bwana, ukaangusha hizo madhabahu. Uliangusha madhabahu ya Baali, haikuwa na nguvu ya kumpiga Gideoni. Uliangusha madhabahu ya Balaki, haikuweza kulaani Israeli. Mungu, nakupa nafasi, wamecheza kwenye madhabahu yako, pita kwenye koo zao, angusha kila madhabahu ambayo imekamata uchumi wao. Ziko madhabahu za njia panda, ziko madhabahu za miti mikubwa, ziko madhabahu za majini, ziko madhabahu katika mbingu ambazo zimezuilia baraka zao. Mungu uliye hai, pita ulimwengu wa roho sahi, pita kwenye mbingu zao, pita kwenye ardhi yao, pita kila mahali ambako Bwana zilizuia zile baraka. Angusha hizo madhabahu Bwana majeshi. Wewe ni Bwana, tumepomoka mbele ya madhabahu yako Baba, tumesujudu mbele zako, tumepiga magoti mbele zako, tukisema peke yako ni Mungu, bila msaada wako hatuwezi Baba, bila msaada wako hatuwezi. Petro alisema Bwana Yesu amekesha usiku kucha hakupata kitu, kwa neno lako alishusha nyavu, alipata baraka ambazo zilikuja hata kwa ndugu zake ambao Baba nao wakapata zile baraka. Sikiliza mwanadamu uliyeko mahali hapa kwenye mitandao ya kijamii, ukitii sauti ya Bwana ambao Bwana kutembelea sahi, ukimwelewa Mungu wako sahi, ziko baraka kwa ajili yako na kwa ajili ya ndugu zako na kwa ajili ya watu wa karibu. Itafika saa watasema umebarikiwa na Bwana, watamwona Mungu wako wenye baraka. Wale waliokucheka, waliokudhihaki, saa inakuja ambao Bwana atakuchilia kama pito, atakubariki. Umetembea miaka mingi, ulipeleka nyavu hujapata kitu, umekesha hukupata kitu, lakini sikio la Bwana na kama Bwana la kujilia katikati ya mwaka huu utashusha nyavu kwa neno la Bwana. Bwana ataruhusu baraka ambazo zitajaa kwenye boti yako, itajaa na boti ya huduma yako, itajaa na boti la Mungu kwenye maisha yako, itajaa na boti ya watu wa karibu, watu wa karibu wako, watu ambao walikucheka watamuona Mungu wako, watakuja kupokeza baraka, wataona sehemu ya baraka zako. Nisikie nikwambie, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana Yusufu, ndugu zake walimcheka, walimdhihaki, walimpunga na pingu, walimtupa kwenye magereza. Hawakujua baraka zao zipo kwenye mikono ya Yusufu. Baraka zao zilikuwa, hatima yao ya baraka ilifungwa kwenye mikono ya Yusufu. Sikiliza mwanamke, sikiliza mwanamume, wako ndugu zako wamekutupa, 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 wamesema huyu hana faida, wamesema huyu hana faida, lakini uliyefika kwenye madhabahu, uliyefika, Mungu anasema una faida. Itafika siku watakufuata, watakufuata, maana neno la Bwana ambao umelipokea wiki hii limeleta hatima yako, limeleta hatima yako, limeleta hatima yako. Kama Yusufu walimkataa, wakamuuza, wakauza baraka. Hata wewe walikucheka, walikudhihaki, wakakutupa huko na huko, lakini sikia, tafuta sauti ya Bwana, tafuta neno la Bwana. Ukishusha nyavu kwa neno la Bwana utapata baraka, na za ndugu zako watakuja. Nisikie, nisikie, nisikie mwanamume, nisikie mwanamke, toa uchungu ndani yako, toa uchungu ndani yako, toa uchungu ndani yako. Usiruhusu visasi, usiruhusu visasi, maana Bwana atakapokuchilia na ndugu zako watavuna hizo baraka. Si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kanisa, si kwa ajili yako peke yako, na kwa ajili ya ndugu zako, si kwa ajili yako peke yako, na kwa ajili ya watu ambao wapo kwenye mji wako. Wako watu wanasikia maombi haya, Bwana ataachilia baraka kwa ajili ya wajane wako ambao Bwana atafungua baraka ili wavushe yatima, ili wavushe wajane, ili wajenge mashule ya medium, watoto wa watakatifu wapate kimbilio, wapate kimbilio. Wakati shule za medium zimekuwa na mambo mengi, lakini shule yako iko mahali. Wewe ni mwalimu, vuka ulipo. Wewe ni mwalimu, wewe ni Mwalimu, sikio la Bwana Mungu aliye hai aweke wazo ndani yako kufungua shule yako, kufungua shule yako, ukaajiri walimu, ukaajiri walimu, ukaajiri walimu, utasimamia shule, ukiwa ni mkurugenzi utasimamia shule, lakini utaajiri walimu. Weka la wazo kwenye fikra zako. Bwana hajakuita uajiriwe uishie hapo, amekuita ufungue shule, ufungue shule, shule ya medium, shule international, ili watoto watumishi wa Bwana wapate kimbilio, wapate kimbilio. Watoto wao watafundishwa, watapata na maombi, watapata kuijua njia ya Bwana. Oh Mungu uliye hai, yuko mwalimu mahali, weka la wazo ndani ya moyo wake akafungue medium, weka wazo ndani ya moyo wake akafungue shule, akafungue shule, akaajiri kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, yuko mtu mahali, una ndoto ndani yake, una wazo ndani yake, afungue kampuni, afungue kampuni, akaajiri, akaajiri. Hilo wazo lidondoke ndani yako, wewe ambaye Bwana amekusudia ukafungue kampuni, hilo wazo lidondoke kwenye moyo wako, lidondoke kwenye fikra zako, kwenye fikra zako. Oh, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakuabudu, tunakutukuza Baba. Tumesema enda nasi kwenye uchumi, enda nasi kwenye uchumi, bila mkono wako hatuwezi. Musa alisema, Mungu alisema, usipoenda nasi usitutoe kutoka hapa, maana mjini yako mambo mengi, lakini Bwana ukienda nasi tutafanikiwa, tutafanikiwa. Sikia mwanamume, sikia mwanamke, utakapofanikiwa usimsahau Bwana Mungu wako, maana ndiye Bwana akupe nguvu za kupata utajiri. Ili alifanya agano lake aliweka ndani yako, alifanya imara agano lake alifunga na wewe. Utakapofanikiwa, sikia, utakapofanikiwa usimsahau Bwana Mungu wako, amekupa utajiri kwa sababu ya agano la kwake na wewe. Ana agano na wewe, ana makusudi yapo ndani yako. Utakapofanikiwa usimsahau Bwana Mungu wako, usimsahau Bwana Mungu wako, ndiye akupe nguvu za kupata utajiri ili agano lake lipate kutimia. Sema nini Mungu aliye hai? Lisema nini Mungu aliye hai? Lisema nini Mungu aliye hai? Wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, wewe ni Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa Isaka, ni Mungu mwenye agano la baraka. Baba, umetukomboa kwa damu ya Yesu, umetukomboa kwa damu ya Yesu. Acha watoto wako hawa, acha watoto wako hawa wakarithi zile baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hiyo damu ya Yesu iwaunge na baraka za Ibrahimu, hiyo damu ya Yesu iwaunge na hizo baraka. Mungu aliye hai, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Amen. Simama juu. Amen. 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 Tutaua. Hebu tuimbe tena huo wimbo, hebu turudie tena.